Jina la striker wa zamani wa Yanga Said Bahanuzi mwenye umri wa miaka 30 hadi hivi sasa lilikuwa linatamba kwa wadau wa soka nchini baada ya kusajiliwa ndani ya kikosi hicho msimu wa 2012-14. Lakini sasa je, maswali ya kujiuliza ni mengi. Nini siri yake? Hapa anafunguka na kama ifuatavyo. Wakati akipiga story moja kwa moja kutoka kule Rwanda, Said Bahanuzi aliweza kufunguka mengi sana na anasema kama ifuatavyo. Anasema Bahanuzi mwenye asili ya Rwanda, anasema jina Bahanuzi Kinyarwanda lina maana ya mtu mkubwa katika jamii. Anasisitiza hakushangazwa na kuvuma ghafla alipotua Yanga. Anasema mimi ni mchanganyiko, mama ni Msukuma na baba ni Mnyarwanda. Licha ya Yanga kunitambulisha kwa jamii, ila hata mtaani nilikuwa nikicheza basi na kuwa maarufu vile vile, alisema Bahanuzi. Katika mahojiano maalum na sisi, Bahanuzi anafunguka. Anasema vitu vingi ikiwemo sababu ya kukaa nje ya soka, ndoa ilivyomtenganisha na watoto wake, na anajikuta anaishi kama mkiwa kwa kila kitu kwenda ndivyo sivyo. Anasema maisha ni safari ndefu, nimepitia mengi yanayoniumiza moyo wangu na watu wananizungumzia kila wanachoweza, hawanijui. Wakati mwingine naona taarifa zangu kwenye mitandao ya kijamii na baki nikishangaa tu, na nashukuru Mungu nikiamini ipo siku ukweli wote wataujua, alisema Bahanuzi. Kupitia gazeti maarufu la michezo la Mwanaspoti likishirikiana nasi Talent Online TV, ni kwamba Bahanuzi anafunguka mengi ambayo watu wengi hawawezi kuyajua na wengi walikuwa hawayafahamu. Basi kupitia gazeti hilo anasema kuwa mambo ambayo ameyapitia, anazungumza kuhusu soka na maisha yake binafsi yalivyofanyika mwiba kwenye maisha yake. Hebu tuanzie hapa. Anasema maisha ya ndani ya Yanga. Yanga ilimsajili Bahanuzi msimu wa 2012-14 akitokea Mtibwa Sugar ya Morogoro. Anaeleza awali alikuwa muongo kutokana na ukubwa wa klabu, hasa kwa upande wa mashabiki, namna walivyokuwa wanamchukulia kwa ukubwa uliomfanya awaze mara mbili mbili jinsi ya kufanya kinachotarajiwa kwake. Anasema baada ya muda mfupi alizoeana na wachezaji aliowakuta klabuni hapo na kwamba ilimwongezea kujiamini na akawa anafunga kwa fujo mechi za kirafiki ambazo Yanga ilikuwa inacheza kujiandaa na msimu mpya. Nukuu, anasema nilianza kuonekana rasmi kwenye mechi za mashindano hasa kombe la Kagame, na mechi yangu ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Vital O ya Burundi. Niliingia dakika ya 78, tulishinda mabao 2-0. Mechi zilizofuata zote nilianza na kucheza dakika 90 na nilikuwa nafunga, alisema Bahanuzi, na kuongezea kuwa mashindano ya Kagame ndiyo yaliyoning'arisha jina langu. Nakumbuka niliibuka mfungaji bora, baadaye ikafuata mechi ya ngao ya jamii, kisha tukaingia kucheza ligi kuu bara. Ikawa mwanzo mwingine wa maisha yangu kubadilika taratibu kutoka kwenye furaha na kuingia kwenye huzuni ilivyokuwa imebaki moyoni, anasema Bahanuzi. Lakini anaendelea kusema kuwa majukumu ya ligi kuu bara yalianza ambapo alicheza mechi tatu bila kufunga bao. Hapo kasheshe ilipata hadi kufikia hatua ya kuitwa na viongozi wake makao makuu ya klabu iliyopo Jangwani jijini Dar es Salaam. Nukuu, anasema maneno yalikuwa mengi yaliyonizidi uwezo na umri wangu. Nakumbuka niliitwa na viongozi wa Yanga wakaniuliza kwa nini hufungi. Niliwajibu ligi ndiyo imeanza 2013-14. Ajabu, wakaniambia umeanza starehe na wanawake ndizo zinazokutoa kwenye reli. Ilinistua na kuniumiza sana, ilinibidi ninyamaze kwa kuwaheshimu, anasema na kuongezea kuwa kilichoendelea nikawa sipangwi kwenye mechi, huku tetesi za kuniita malaya zikiwa zinazidi kuendelea zaidi hadi kufikia hatua ya mke wangu kujisikia vibaya na kuwa mwenye wivu ambao ulinikosesha maadili mengi ya matangazo, akidhani ndiyo ningepotea zaidi, alisema. Lakini vipi kuhusu penati iliyomuondoa kwenye reli? Ni kwamba anasema, anakiri kwamba mnamo mwaka 2014 kitendo chake cha kukosa penati ya ushindi dhidi ya Al Ahly ya Misri mechi ya ligi ya mabingwa Afrika kilimchangia kumuondoa kwenye ndoto za kufika mbali. Anasema penati ilizua nongwa. Wakati bado nipo Misri nilipigiwa simu, mashabiki wamekwenda kufanya fujo nyumbani kwangu, huku wakikutana matusi ya kila aina, mke na watoto walikuwa ndani na wakitukana matusi ya kila aina, huku mke na mtoto wakiwa ndani walikuwa ndani. Kama haitoshi, wakati tunarudi hakuna mchezaji aliyekuwa ananiongelesha kali zaidi ni matusi nilopokea ama nilopokewa nayo uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Nikawa nyamaza kimya, nikaomba Mungu tu, alisema na kuongeza kuwa nilijihisi mkosaji nisiyestahili kusamehewa. Roho yangu ya kuacha soka ilinivaa. Aliyenisaidia ni kiongozi Hussein Danma. Alinikalisha chini, akanijenga na kuniambia haikuwa radhi yako. Himili mtikisiko unaokupata. Nakumbuka siku hiyo alinipa $500, kwani aliona jinsi wenzangu walivyokuwa wanapewa pesa na mashabiki, halafu mimi nilinyimwa, anasema. Anaendelea kusimulia kuwa siku ya pili wakati wachezaji wenzake wanaogopa kwenda mazoezini ambayo yalifanyika uwanja wa Kaunda uliopo makao makuu ya klabu hiyo, aliamua kuwahi mapema saa 9 kamili jioni na muda sahihi wa kuanza ilikuwa ni saa 10 kamili. Anasema siku hiyo mashabiki walijaa mapema sana. Baada ya kufika wachezaji wenzangu, kuna shabiki aliniita nitoke uwanjani. Nikatoka, kisha akanipeleka katikati ya mashabiki akawauliza, huyu anaitwa nani? Wakaitikia Bahanuz. Hapo mwili wangu ulikuwa unavuja jasho huku nasikia ubaridi wa ajabu. Anasema akawauliza tena, tumsamehe ama tusimsamehe? Wakajibu tumsamehe. Baadaye wakanipa maneno wakuniambia nipunguze wanawake. Ilinibidi kuwa mpole kwa sababu nilikosa penalty. Kisha wakanambia haya, nenda kaendelee na mazoezi. Nikaenda kujiunga na wenzangu huku moyo wangu ukijaa unyonge kuona nabaguliwa. Anasema pia penati hiyo ni kama ilimtia nuksi, kwani hakubahatika kupangwa mpaka alipokuja kocha Mbrazili Maxime aliyemkalisha kitako na kumwambia hii ni jinsi gani unavyotuhumiwa kuhusu penati na wanawake. Jambo kubwa aliniambia, nimeambiwa wewe unahangaika sana na wanawake, umesahau kazi yako, lakini ulikosa penati na kutia moyo. Hata mimi niliwahi kukosa uwanja mkubwa wa Brazil mara 5. Soka lipo tofauti na siasa zao, piga mazoezi nione kipaji chako, wanachokisema kinafifishwa na wanawake, alisema na kuongezea. Anasema alipenda nilivyokuwa na yafanya mazoezini, akinipa nicheze mechi iliyofuata. Kila mtu akabaki anashangaa na akasema inabidi nipuuzie kinachosemwa na mashabiki na viongozi kuhusu tuhuma nilizokuwa napewa, mpaka wakamwambia nina mwanamke nene aliyenizidi kila kitu. Anasema bado mambo yaliendelea kuwa magumu, kwani Maxime baadaye aliwaambia atakuwa striker namba 3 wa kwanza akiwa Jerry Tegete na wa pili yani Gerson Jaja ambaye alitoka naye Brazil. Kwa lugha nyingine ni kwamba angekuwa anakaa jukwani kushuhudia wenzake wakifanya kazi. Anasema nilivyoona hivyo nikamuomba kocha niende kwa mkopo, kwani tayari Polisi Moro walikuwa wanahitaji huduma yangu. Niliona hiyo ni furaha ya kujipanga kwa kucheza muda mrefu ambako nilijenga kuwa fiti na akili ilikuwa inawaza kazi badala ya maneno, alisema na anaendelea kusimulia. Anasema muda ambao nilicheza Polisi Moro nilichukua zawadi ya mchezaji bora mara mbili ya mwezi. Kuhusu zawadi za hapa na pale zilikuwa nyingi, ikiwemo simu janja nilivyopewa na mtu kama moja ya kufurahia kazi yangu. Ukiachana na furaha yake ya kucheza Moro, anasema Alimkuta kocha Mohamed Rashid Adolf akiwa mkocha wa timu hiyo, anaeleza ndiye aliyemjenga na kumwambia afanye kazi bila kuangalia ukubwa wa timu aliyotoka, bali afahamike kwa kiwango kizuri. Mbali na penati kumwondoa kwenye reli, anakiri kwamba utoto pia ulichangia kwa sababu kila kitu alikuwa anakiweka wazi, huku wenzake wakivitumia kama fimbo ya kumuumiza kuhakikisha afanikiwi kwa njia yoyote ile. Anasema nakumbuka kuwa mechi mchezaji aliniambia, Saidi, ukitaka kuendelea kucheza Yanga nenda kwa mganga wa kienyeji, la sivyo huo utakuwa mwisho wako wa kucheza soka. Lakini nilikuwa najiuliza ninakwenda kufanyaje, ilikuwa sipati jibu. Je, Bahanuzi alifuata ushauri alopewa na mwenzake wa kwenda kwa mganga wa kienyeji? Maisha yake ya sasa yapo vipi na anafanya nini? Usikose majibu haya yote. Jumatatu nitakuletea majibu yote hayo. Anasema kuwa kuna siku wakati nipo kambini Yanga ilikumbwa na tukio la ajabu. Wakati nipo chumbani majira ya jioni hivi, ulikuja upepo mkali ukaangusha dirisha katikati katika mazingira ambayo sikuelewa. Anasema na anaendelea kusimulia kuwa nilikimbia kwenda kumwambia nahodha Nadine Harub Cannavaro, aliniambia niende nikakae naye kwenye chumba chake. Nikashtuka, lakini pia nikashuka chini ambako alikuwa anakaa yeye. Baadaye soksi ambazo zilipotea nikazikuta mlangoni kwangu wakati natoka. Kifupi, nilikumbana na mengi ambayo siwezi kumaliza kuyasimulia. Ndiyo maana ninasema wanaonisema vibaya hawajui ukweli na wanaojua ukweli wamenyamaza kimya, alisema hivyo. Lakini anasema kutokana na kukumbana na matukio mbalimbali ya kumtisha yalimfanya mwili aishi Yanga, lakini akili yake iwe sehemu nyingine ambayo alikuwa anaitamani akakae kwa amani. Yanga nilifurahia mwanzoni, baadaye nilikuwa naumia moyoni. Mashabiki hawakujua undani wa maisha yangu zaidi ya kunituhumu na umalaya ambao niliishia tu kushangaa. Kiukweli hilo lilikuwa linanitesa sana. Bwana, hiyo ni story kutoka kwa Bahanuz, Kwambia mambo ambayo ameyapitia, wengi hawajui, wanamsema kuwa malaya, mambo mengi. Sawa, bwana, namba 2 inakuja. Hebu tuangalie maisha yake, kwa sababu anakuambia kwamba walimgomea asiende Simba. Ilikuwaje? Namba 2 inakuja, twende sawa. Hii namba 1 imeishia hapa.